Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Nachukua kuna tools fulani za garden hizi.
Ya majani ile.
Nang'oa mle kwenye maua mle, nang'oa magugu ile, na ikaeka garden vizuri nini, si unajua bwana.
Mm.
Nikaeka garden vizuri jioni ile, nabonyeza pump, water pump pale.
Mm.
Wale wenzetu wana ile box ya automatic irrigation ile, ukibonyeza pale ina play nyumba nzima.
Mm. Maji
Kila bustani inamwagia kama dakika 5 inamwaga, dakika 5 inamwaga, huu mwisho wake inajizima yenyewe.
yenyewe.
Basi mimi kurudi ndani siku ile, mle ndani kwangu mle nimetulia, nasema da, unga nausikia kwa mbali, yani kwamba hii sio dozi ndio ulompa mwili, yani naisikia unavyoniambia, lakini nitafanya nini na nishaamua niteremshe ile dozi.
Mm. Mm.
Unga nao ndani gramu, yani mpaka ile siku ile na gramu iliyokuwa kamili. Maana ni siku tatu tumevuta kete siku ya, yani kete 6 kwa ile siku tatu Maalim Seif.
Mhm.
Da. Sema unga huu hakuna kitu nuksi kama unga huu. Ndio mpaka leo Maalim Seif, yani hamna kitu nisichokipenda zaidi ya unga katika dunia hii.
Usichokipenda. Lakini mwanzo kwa kikipenda.
Mwanzo nilikuwa nakiona kitu kizuri sana, yani vile tukikaa vuta unga wote pale, yani unajua vuta unga, yani mnapiga story muda ule mko pamoja pale, kila mtu ana cocktail hapa, mwapiga story nzuri kama mwapendana ile mbaya.
Mm. Mm.
Lakini nikija sina hela pale, unipi hata pafu mbili.
Ehe.
Unaiona ya Maalim Seif?
Mm.
Yani mimi leo naweza nikakupa unga tukavuta, lakini mimi kesho wewe kama roho yako dhaifu, pafu mbili unipi. Bwana Maalim Seif nitembezee, tuambie nini wewe nikutembezee nini hapa? Mimi mwenyewe wangu ni huu mmoja untoshi si. Nenda katafute bwana huko ndo uje sehemu ya kuvuta hapa, waje hapa bila una hela. Nani atakayekupa hapa? Nenda kahangaike huko ndo uje, watu wanapeana vyakula, watu na maneno, lakini sio pafu za unga.
So unga.
Mwenyewe unaona kweli sio mchezo hii. Basi niko pale ndani nakaa nafikiria, naona unga huu. Sijui lini nitakuja kuuacha. Sijui lini.
Lini?
Sikaja siku ya tatu. Kuja siku ya tatu, Miss mke wa Mr. Lee ananiambia, today Mr. Lee come back man from Pretoria. He come back today, afternoon. Afternoon is going to come back. Kaambia okay. Asubuhi ile nikaenda dukani. Kama nimekaa dukani pale nauza uza. Akaja mjomba wangu mmoja huyu. Yupo hapa sasa hivi anaitwa Rashidi. Yule yule mtoto wa yule yule babu yangu.
Mm.
Sasa hivi mtu mzima na watoto watatu hapa. Kaja pale dukani. Madi, vipi bwana? Poa bwana. Bwana, nimeambiwa bwana, napiga simu bwana, nimekuletea namba hizi za bi mkubwa bwana TA sio. Unaniletea namba. Sasa kanigia zile namba sasa. Kaambia vipi? Anambia poa tu, mimi nimekuletea hizo namba bwana. Hapo akaenda zake. Kwenda zake mimi nikaingia dukani. Akaambia Maimuna mke wa Mr. Ali, bwana, nilikuwa nataka simu hapa nipige bongo. Na mtu kamletea namba hizi. Akanambia there's a telephone, you can phone it. Basi nikachukua zile namba nikapiga, nikampata bi mkubwa.
Mm.
Bi mkubwa anambia, wewe mbona mimi nasikia huko umekuwa kichaa?
Mama huyo.
Mimi nasikia huko watu wananiambia miezi kibao wewe ulikuwa huko kichaa huko, unayofanya haieleweki. Kama una lolote usichokifanya urudi tu huku.
Okay. Mm.
Nasikia umekuwa kama kichaa, sio? Hao wajomba zako ndo wananiambia mimi.
Mm.
Nikamuuliza mama, nani alokuambia kama mimi kichaa?
Mambo yako watu wakikuona huna habari na watu, ongei na watu vizuri, wala uendi kuongea na wajomba zako. Nikaona huu ni unga huu.
Unasababisha yote.
Yote haya huu ni unga huu.
Na alikuwa hajaambiwa mama kama unavuta unga South Africa.
Hajaambiwa. Lakini walienda wakamwambia wale wale wajomba.
Akamwambia anavuta ngada huyo.
Alienda akamwambia. Lakini hiyo mwanzo analetea namba za simu walikuwa hawajamwambia.
Mm.
Ndio ananiambia wewe uko kama kichaa huko, nasikia huko. Umepagawa, unakutana na wajomba zako lakini kama huwajui. Sasa hao wajomba zangu wakati mwanzo mimi nahangaika, au sio eh?
Mm.
Walinikataa mageto.
Sikwenda kwao.
Yaani mule mule alimokuwa nakaa kwao walinikataa kwamba mwanzo ile mpaka nakuja kumpata Mr. Lee kwa sababu ilikuwa sijaweza kuchangia geto. Wakawa mle mageto wananiona mzigo.
Mm. Forena tu.
Wakawa wananikataa. Lakini baada ya kusema ngoja sasa nitoke nikahangaike, ndo nakutana na mavumba hayo Maalim Seif.
Nikahangaike.
Ndo maana Mungu mwache aitwe Mungu, ndo nakutana na mavumba hayo sasa.
Mungu.
Sasa ikawa mimi niko juu kwa juu, wao kila wakinitafuta hawanioni. Nikikutana nao sometime nimeshakula mangada yameniingia, mimi nafuatana na wafa.
Nafuata.
So kawa wanapeleka simu, wanapiga, ukipigiwa simu wanaambia bwana wewe kichaa wewe. Lakini ule mjombangu yule anaitwa China yule ambaye ndo mwalimu wa University of Cape Town, nilikuwa naenda kwake yule.
Mm. Mm. Yule kwa yuko pisi.
Peace tu, hana noma.
Mm.
Nikienda kwake tupiga story nini bwana, lakini bwana mimi nasikia bwana wewe unavuta manyunga bwana. Alafu nasikia mara una marafiki zako ambao wabaya ile mbaya.
Mm.
Ahmadi, acha mambo hayo bwana. Hii South Africa ndugu yangu. Nikamwambia usijali China bwana. Haya maisha tu lote litakalotokea kishalipanga Mungu.
Maisha tu.
Basi nikiaga naondoka yule mkewe yule. Au sio bwana, ananikusanyia makeki sijui manini ananitilia kwenye mfuko.
Mm. Mm. Mfuko.
Manake mkewe naye kazi yake ilikuwa ni ana nini wanaita majiko haya kutembea na gari kama take away.
Mm. Mm.
Anazo tatu zimetengenezwa kama vile karavani vile.
Mm.
Anafunga na Benz yake 500, anafunga nyuma, anachukua anapeleka Cape Town station, alafu ana wanawake wawili katika kila jiko lile.
Mm. Unakuja unakuja. Mm. Mm.
Nyuma ile gari nyuma ile tela ile kumefungwa viti, kuna mwamvuli, kuna tenti.
Mm.
Kenda ile tela inapigwa jeki, ndani ikifunguliwa hivi ni kitchen yani.
Mm.
Kuna keki sijui kuna nini mule, vile viti wanaviteremsha wanavipanga chini tayari
Eh bwana,
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
kisha kuwa kiji restaurant hicho.
ofisi. Mm.
Sasa yeye yule mwanamke kazi yake usiku anatengeneza cook sister sijui chapati nini anaweka katika zile tellers, alafu anaichukua asubuhi asubuhi, wanakuja wanawake wa kikaladi wawili anawapakiza, anaenda kuweka sehemu.
Gari.
Wanakuja tena wawili anawachukua na tela yao anaweka sehemu. Imetengenezwa special Maalim Seif hizo.
Hicho kitela hicho.
Yaani hiyo kitela kina gesi ndani, kina majiko, kila kitu ndani.
Mm.
Yaani mtu akikaa tu pale ndani ujue anauza sasa chai, sijui nini, soda, kila kitu anauza. Ikifika jioni yule mwanamke anakuja anafunga tela anavirudisha tena nyumbani.
Kama Zanzibar kuna gari moja hivi inaitwa, wanauza sana pizza. Hiyo gari na kila kitu ndani.
Yeah.
Mm.
Basi kule Cape Town wanavitengeneza hivyo. Basi mimi nikienda pale kumtembelea yule mwanamke, nikiondoka basi ananifungashia mavitu kibao, naondoka na mpaka hela ananigea. Kwa sababu yule mjomba hakuna mtu anaenda kumtembelea pale. Hana ndugu yani zaidi ya mimi.
Hana ndugu wa karibu
Sasa yeye kauchuna kama kauchuna mwenye akitoka pale yeye akitoka shule karudi nyumbani kwake pale.
nyumbani. Mm.
Yaani mtu wa kitabu tu kila time. Basi kenda kumtembelea kule, naambia Abduli bwana, kuwa Ahmad, kuwa vizuri bwana, jirekebishe, usitembee na makundi ya watu wengine ambao sio watu wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Naambia mimi nashangaa sana kuambiwa bi mkubwa kwamba mimi huku nimekuwa kichaa.
Kichaa.
Kwani Rashidi China mimi ukiniangalia vipi? Nina akili timamu au kichaa?
Anaambia wewe una uteja tu, una akili timamu, una ukichaa, wewe uteja umezidi, umekuzidi uteja kinoma noma.
Una ucha uteja tu. Ah. Ah.
Kaambia haya poa brother. Maalim Seif, ishia hapa nachoka.
Mm. Bado kama dakika 5 hivi. Ah.
Basi siku ile mimi nikamwacha pale nyumbani kwake. Mimi nikarudi zangu kule Rylands.
Ah. Mm.
Narudi namkuta Mr. Lee kisharudi na yeye.
Ah.
Anambia Abdul, where are you? Naambia I was in Habibia Masjid there. Naambia okay. Today I'm be back here man. You know what I'm going to do Pretoria? I'm going to pay VAT and tax for the petrol station.
Mm.
Everything we pay to Pretoria.
Mm.
Yani una ile kulipia petrol station.
Ah.
Kila headquarter yake iko Pretoria.
Mm.
Yani kulipia kila kitu, VAT, sijui tax nini ya petrol station analipia kule.
Mm.
Anambia mimi nimeenda kulipia kule kila kitu petrol station, mambo yote ya petrol station nimeenda kulipa VAT kule.
Unaenda kulipia kule. Mm. Kama patia rae vile. Mm.
Kaambia okay. So today you mustn't go anywhere. Tomorrow you mustn't go anywhere. You're going to stay home. Of course, in Monday we're gonna go Blue Down petrol station.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Yo ananiambia hiyo ilikuwa Jumamosi. Sasa ananiambia Jumapili kesho usiende sehemu hiyo.
Yoyote.
Unajua Waislamu ni sefu wana system kule South Africa.
Safe.
Jumapili pia siku zao wao wanafungua tu maduka.
Hata yako huko hapo.
Hawajali yani.
Mm.
Umeona? Yani Jumapili wao hawana hiyo habari hiyo, yani wanafungua tu maduka.
Hawajali.
Sasa ile Jumapili sasa ndio unakuwa unapata wateja wengi kwa sababu watu wote wanakuwa wako manyumbani.
Na nyumbani.
Sasa maduka yakiwa wazi na maana watu wanaohitaji vitu ile ndo wanakuja.
Unakuja.
Ndo ananiambia kesho Jumapili usiende dukani. Wewe fanya mambo yako tu hapa hapa nyumbani. Jumatatu tunakwenda Blue Down.
Mm.
Akamwambia okay Mr. Lee. Ananiambia you have any problem Abdul? Nikamwambia I don't have any problem. Maimuna, I give you the money of eating? Nikamwambia yeah, I give to me. Okay. All 3 days he was here. Naambia yeah, ask Aunt Maimun. Anaambia okay, okay, Mr. Abdul. Lakini ndani ya kichwa changu nanaambia da, kama ile dozi ningeendeleza, yani hata ujamaa na katika hii nyumba ningekimbia. Sababu mara ya kwanza nilishakimbia mwenyewe pale kwa ajili ya dozi Maalim Seif ya unga.
Ungekimbiza. Mm. Mm. Mm.
Na yote ni hivyo hivyo, sikutilia nini maanani, nikakimbia kutokana na dozi ya unga.
Manani. Mm.
Nikaona hapa mimi nabanwa kuvuta.
Kuvuta.
Nikiwa hapa mimi nabanwa, sitakiwi kwenda sehemu yote, ananibana au mimi sivute unga. Kumbe ile kukubana ndo maisha yako yawe.
Mm.
Lakini ukiachiwa huru maisha yako ndo unaenda kuyaharibu.
Mm.
Lakini hiyo nimekuja kuelewa mwenyewe baadaye, badala ya kurudi tena mara ya pili pale.
Mara ya pili. Mm.
Basi ile Jumapili Manisefu ikawa nimekaa pale pale home pale, lakini asubuhi kuamka nikapiga tena kete zangu mbili.
Mm.
Ile Jumapili nikapiga kete tatu.
Kama kawaida yani.
Jumapili ile nikapiga tatu ile asubuhi tu.
Mm. Mm.
Katulia pale ndani, nikasema sina shughuli, nikawa nimejipumzisha ndani.
Mm.
Akili kaja ikaniambia wewe, wakina Gunju kule watauza vile vitu alafu hawatakupa hela utaivutia unga.
Mm.
Ifika saa tano tano nikakurupuka.
Mm.
Kurupuka natoka nje pale na nazunguka zunguka nje pale, nikachukua fagio, nikawa nafagia pale nje. Natoa mafagio, nafagia pale kutoa magazeti yaloletwa na upepo katika majani nini, au sio?
Mm. Mm.
Lakini kumbe Mr. Lee pale ananiangalia tu ndani. Anaona huyu anafagia hapa nje, huyu ana kitu.
Mm.
Basi hakunambia mimi nikaingia zangu ndani.
Ndani.
Nikaingia zangu ndani nikarudisha mafagio yale. Nikafungua tena mlango wa kule nyuma, nikatoka nikafunga. Nikatoka na ule mlango wa nyuma huo napita, mara nasikia kafungua dirisha huko. Abdul, where are you going? Nikamwambia I'm going right supermarket. Akaniangalia kwa nguvu. Where are you going? Nikamwambia highlight. Akaniambia okay. Nikasema hapa hapa mimi nakwenda zangu mpaka Woodstock. Hapa hapa naenda zangu mpaka Woodstock hapa.
Mm.
Naambua pale nafika Rylands tu nikanunua maapple manne kwenye kifuko.
Mm.
Aisi aje hapo hapo nikaisimamisha. Mpaka Woodstock hiyo. Kenda ile Kent Street pale ti. Ingia ndani namkuta Kunjani. Oya Kunjani vipi? Anambia hapo. Mani Kadiole, leo umekuja leo. Tokea siku ile ndo unakuja tena leo? Naambia ndo nimekuja tena hivi. Anambia da, kicha wangu huko unakoishi unaishi vizuri sana. Naona huna shida sana ya hela. Nikamwambia sina shida ya hela.
Mm.
Anambia kama ungekuwa na shida na hela ungekuwa waja kila siku hapa, lakini wewe naona da sio mchezo. Naambia Kunjani usiongee maneno hayo wewe.
Na gari anayo Kunjani hivyo hivyo.
Anayo endesha yeye.
Mm.
Yeye ndo anaendesha na kina Bunju wanakuja kule.
Mm.
Na kina Buju, Azizi yule. Wao si ndo hawana kazi.
Mm.
Wao wanazunguka tu kwa mipango yao, wanajua wao wenyewe.
Mipango yao mingine.
Wao wazunguka tu kwa mipango yao. Mja Kunjani vipi hapo wa vipi? Ambia bwana ile hela watu tumeenda kuchukua bwana. Lakini ile hela kila mtu tumepata shilingi 10,000 kuu.
Mm. 10.
10,000 yako si mimi hapa nimekuwekea.
Mm.
Ambia umeniwekea Kunjani? Mimi nimekuwekea. Nikamwambia nige.
Mm.
Yule mjomba akazama chimbo lake akanitolea 10,000.
Mm. Hii hapa.
Hii hapa bwana hela yako. Akachukua nikatia mfukoni. Ambia bwana Mani Kadiole bwana, kukiona lolote jengine ile sasa hivi sisi tuko na gari tunatembea, lakini kuna sehemu pia ipo mipango.
Mm. Mm.
Wewe nenda huko takuja kwambia. Siku yote ukija takwambia.
Kwambia.
Nikamwambia sasa sikiliza Mani Kunjani, mimi nakupa hizi hapa namba zangu za peja hii.
Mm. Peja. Mm.
Mkinitaka nyinyi mtanambia.
Mtanishtua.
Wote wana simu, mimi ndo sina simu tu Manisefu, sikufichi.
Mm. Nakujua,
Kwa sababu ile simu sijui mimi nikiwa nayo niko na yule mtu itakuwa kila siku naongea nini nafanyia nini. Umeona Manisefu bwana, nikampa namba za peja ile.
Mm.
Basi nikakaa pale ndani ile siku na wale ndugu zangu tokea siku ile yani, pale ndani pale ni sherehe tu.
Mm.
Kuingia mle ndani nakuta vikopo sijui vya kasto nini.
Mm.
Mtoto wa kikaladi wamelalala tu juu ya vitanda. Nikatoka nje namwambia, oya Jaega, hem njoo nionyeshe hapa mali yako ipi? Anambia Mali Kadiole acha mambo yako wewe.
Mm.
Naambia njoo nionyeshe wewe, longolewa meno nini? Anambia achana na mimi bwana.
Mm.
Ake Manisefu ukiongea vitu vingine bwana vinakuwa vibaya kwenye mitandao bwana.
Mm.
Manake unaambia longolewa meno au sio bwana?
Mm. Along'olewa meno.
Na matatizo Manisefu, usiongee vingine kwenye mitandao. Unaona bwana?
Ah.
Na unamuuliza bwana mali yako ndio ilong'olewa meno, niambie Mani Kadiole acha ujinga wewe. Hata kama imeng'olewa meno.